Kutoka Laikipia North.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kufika hapa. Sijasahau hii ni kanisa. Niko na maneno mingi ya kuongea lakini sitaongea.
Aya, kwa ufupi.
Kwa majina mimi naitwa Saaya Tema wa kutoka hapa North na Nanyuki. Mimi ni mtu Masai wa hapa town wa Nanyuki na mkaaji wa Laikipia North. Nilikuwa nimesimama 2017, sikubahatika kupata kiti ya MP kwa sababu MP mwenye hapo sasa mnajua alijifuta kazi, naomba hiyo kiti. Si mnakumbuka amefuta kazi huyo mama mwenye anakuanga huko? Watu wa Merera si mko hapa? Mimi mnajua ni mkaaji wa hapa tu karibu hapa Jogwine.
Aya.
Tumekaa na nyinyi, naomba hiyo kiti. Niko na message. Usiniharakishe moja, hata ni wewe nasaidia.
Aya.
Our second deputy president, it's a privilege kukuona. Na hapa Laikipia North, tuko hapa Laikipia County tuko na mashida mingi ya security. Na security huwa inaletwa hata na insecurity inaletwa na leadership problems. Kama vile MCA Nyeusi alitaja, abduction inafanyika kwa sababu hatuelewi nini inagonganisha watu, makabila, miaka nenda miaka rudi. Naomba mahali utaweza usaidie. This coming election, let's discuss leadership in a gentleman's manner. Laikipia West wamekuwa na governor miaka 15. Imefika wakati wa East kuchukua hiyo governor, ndio sisi watu wa North tuone hata uwezo wa kupata hiyo kiti siku ingine. Hatuwezi kuwa na uongozi inalenga upande moja because that is one issue yenye inaleta insecurity hii Laikipia. Pale ukienda Olmoran watu wanapigana kwa sababu ya kiti ya MCA kwa mfano. Naomba ukienda kutengeneza hiyo chama ambayo mimi nitaingia kichwa na siogopi, mimi najulikana kwa kutoogopa.
Aya.
Nitaingia kichwa ya chama yako with a promise that let's have all Kenyans included in that party and we'll work with you from here to Garissa or wherever, Narok, Kajiado.
Aha.
Najua kuna wazee wako na wewe huko, tuunde a national party because the constitution allows us to make a national party na kila mtu ako na haki ya kujitetea. Naomba tu huyo mtu anaitwa Simon Motite amechukuliwa 3 months ago. Mama ako hapa akachapwa na police because they were wearing police uniform, so we do not now doubt who abducted Simon Motite. Tunaomba arudi na afanyiwe haki. Kama ni kotini afikishwe na jela afungwe kama kuna makosa alikuwa amefanya. Maanake mimi sijui na simtetei kama ako na shida, lakini namtetea apate haki because we all have rights.
Asante. Yes.
Thank you and God bless you.
Thank you so much. Tuko na aspirant wa chama ya Itungati.